Mzee wetu Mzee Famau, huu umri alionao sahihi ni takriban miaka 80, na ndio mzee wetu, ndio akiba yetu katika sisi Wabajuni. Huyu alikuwa katika nyanda za kisiasa kutoka mwaka wa 69, akawa councillor wakati huo mwaka wa 74, akawa meya wa jiji la Lamu County wakati huo. Leo nasikitika gavana wetu Issa Timammy kumdhalilisha huyu mzee wetu baada kuwa kufanya siasa na yeye muda wa miaka 15, mahali walikuwa wakitembea pamoja, wakiliwa na mbu, wakila chakula ambacho si chakuliwa na mwanadamu. Leo baada ya kupata uongozi akamchagua kama senior messenger. Hii ni kwanza ni madharau iliyoje leo mzee kama huyu kumchagua yeye kama senior messenger. Haya, baada ya hapo yakaendelea kama senior messenger. Leo amemletea barua ya warning ya kumwambia kuwa hakuweza kuripoti kazini kwa muda wa siku 3 ili atoke Lamu mjini avuke aende Mokowe aripoti saa 2 mpaka saa 6 na saa 8 mpaka saa 11. Hii ni udhalilifu mkubwa. Baada hebu leo mlete barua, we makusudi yako makubwa ulikuwa unataka kumuua, leo mlete barua ya kumsimamisha kazi, ya kumwambia kuwa absent katika kazini. Kwa hiyo utaomba Bwana Timammy, sisi ni Wabajuni, sisi tuliweza kukuweka wewe miaka 15, na sisi ndio sisi tutaka kuondoa wewe, na leo ataka kutuletea kikaragosi, utuambie huyu ndio mtu wetu. Kwa hivyo nakwambia your numbers, your days are numbered.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanzo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia sisi kuwa pale kama hapa wakati kama huu. Pili, tuwashukuru jamii zote za Lamu County ambazo zimesimama na sisi kama jamii ya Kibajuni kwa kipindi hiki ambao sisi jamii ya Kibajuni ni kipindi chetu kizito sana, tunapitia wakati mgumu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Gavana Timammy. Mzee wetu Famau ni mzee ambao sisi kama jamii ya Kibajuni tunamheshimu na heshima yake ni kubwa na si heshima ya kuelezwa kila mara, kila mtu anaelewa. Mzee wetu Famau Raya ni mzee ambaye Mheshimiwa Gavana alifuatana na wewe kuanzia 2017 ulipokuwa umeshindwa mpaka 2022, miaka mitano. Kwenye kichaka muko pamoja, kwenye msitu muko pamoja, kwenye barabara muko pamoja, kwenye bahari muko pamoja, kwenye jua, kwenye mvua muko pamoja. Zawadi yake ukamwandika mzee wetu huyu kama senior messenger, ili kazi yake kubwa ni kukufagilia ofisi, kukuwekea chai, kukupangia viti. Hiyo ni kumdhalilisha mzee wetu Famau kiasi kikubwa. Na wakati wa nyuma, Mheshimiwa Gavana, tulikuambia wakati ulipomfuta ndugu yetu Faiz Fankupi kazi, tulikuambia kwamba sisi Wabajuni tuko na tofauti zetu nyingi kama jamii nyingine, lakini mmoja wetu Mbajuni anapoguswa, basi sisi kama jamii ya Kibajuni huja pamoja na tukasimama na mtu wetu wakati wowote. Hili lazima lieleweke. Tofauti zetu hazitufanye sisi kutengana wakati wa dhiki zetu. Mheshimiwa Gavana, kumdhalilisha mzee Famau, sisi hatuchukulii kwamba wewe umemdhalilisha mzee wetu mmoja.
Tunachukulia kwamba umeidhalilisha jamii nzima ya Kibajuni. Jamii ya Kibajuni ambayo iliweza kusoma na wewe 2013 ikakupatia kura nyingi zaidi, ikasimama na wewe 2017 ingawaje ulishindwa, lakini Wabajuni walikupatia kura nyingi zaidi. Na 2022 jamii ya Kibajuni ilisoma na wewe ikakupatia kura nyingi zaidi, ukaweza kushinda. Zawadi yako wewe leo kwetu sisi ni kutudhalilisha na wewe kumtishia mzee wetu Famau. Sisi tunachukulia hii ni kama red flag, hii ni kama warning, hii ni kama vitisho kwa watoto wetu ambao wanafanya Lamu County, kwamba kama mimi governor nimeweza kumshtua, nimeweza kumdhalilisha, nimeweza kumtesa mzee wenu Famau, je, nyinyi wengine mwatarajia nini? Kwa hivyo Mheshimiwa Governor, sisi kama Wabajuni hatukuheshimu wewe kama Issa Timamy, tunakuheshimu wewe kama gavana wetu wa Lamu County. Na wewe tunalotaka kwako, bila ya kukurai, bila kunyenyekea, tunasema tunataka heshima kubwa kutoka kwako kwa jamii ya Kibajuni. Asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami naungana na wasemaji wawili waliotangulia. Sina haja ya kutaja wale waliozungumza wao kwa sababu yashazungumzwa. Mimi nataka kuzungumza na nyinyi mlioko hapa na wale walioko kule kwetu. Umoja wetu ndio nguvu zetu, kushikana kwetu ndio nguvu zetu. Sisi tudharauliwa kwa sababu hatushikani, tudharauliwa kwa sababu hatuko pamoja, lakini tukishikana hakuna mtu atatudharau. Hili liwe ni funzo, hili liwe ni funzo kwetu. Kama tulivyojitolea kuja kumjibia mzee wetu Famau, tusimameni imara, tukatae chaguo lake, tushikamaneni pamoja, tuangalie heshima yetu itakuja au haiji. Yasikome katika kuzungumza kwenye hoteli kama hapa tu. Tudharauliwa, tuambiwa nyinyi Wabajuni ndio hamna umoja. Leo Shakila yuwasimama, Umra yuwasimama, Kwiji ataka kusimama, tutaweza vipi kujikomboa sisi? Shakila ataka kusimama, tutaweza vipi kujikomboa? Kwa hiyo sisi wenyewe kwanza tujitambue namna gani tutasimama wima, tumsimamishe mtu wetu mmoja, awe ni huyu, tutasema ni huyu. Ndugu zangu, mzee Famau amedhalilishwa, mzee Famau amedharauliwa, na ilikuwa si haki vile alivyofanya. Kumdhalilisha Famau, ana watoto, ana ndugu, ana marafiki. Isitoshe zaidi ya hapo, ana jamii nyuma yake. Kwa hiyo sisi tumehuzunishwa sana na kitendo kilichotokea huko Lamu, lakini kuonyesha imani yetu zaidi ni mafungamano yetu katika kupiga kura. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Atakuja.
Mpe Famau. Yeye rafiki wake Shafii.
Shika mkono.
Ahmad Shikia tatetemeka. Yeah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Si heshima kwa mimi kuongea mbele yenu, especially tukiwa na Sultan hapa, lakini ujumbe ambao nataka kuupeleka leo ni wasichezee Wabajuni. Sio kwa sisi hatuna wasomi, tuko na wasomi. Utampaje mzee wetu wa miaka 80 kazi ya senior messenger alafu haumpatii ofisi? Mzee atatoka ushahidi hapa, maisha yake yote yuko kwa bench nje. Wewe kuanzia saa 2 ya asubuhi mpaka saa 11 uko kwa bench nje mzee. Wengine wenzako wako maofisini, wanapigwa ma AC, wanafanyiwa kila kitu. Hiyo katika sheria na ile inaitwa Workers Union hairuhusiki kabisa. In fact, Mheshimiwa Famau Raya, wachukue wale Workers Union, nenda kwa Workers Union udai haki zako, nenda kwa OSHA. OSHA ni wale Occupational Safety and Health. Wao ndo wanahakikisha kwa employees wote wana mazingira mazuri ya kufanyia kazi. Huwezi ukapeana kazi kwa employee yoyote bila kumpatia terms of reference. Mheshimiwa sahihi aseme kama alipewa terms of reference. Hajui, yani hakuna hana terms of reference amepewa, hakuna imprest ambayo anapewa kwa siku yake ya kufanyia kazi kwa hiyo ofisi yake hana. Kwa hivyo wasichezee Wabajuni, wasitudhalilishe. Sisi tunajua haki zetu na tunajua yani vile, na si mzee peke yake anayedhalilishwa upande wa Wabajuni na serikali ya Timamy, ni Wabajuni wengi. Mimi binafsi nishaongea na wengi, na in fact huinuki leo, mimi I've been a manager before. Huinuki leo ukapeana warning letter. Ni lazima kuwe na one on one session. Mtu amekosea, umwite, ukae na yeye, ujue shida yake ni nini, labda ana problems nyumbani. Akiwa yuaendelea na tabia hiyo, wampatia show cause letter kabla ya hiyo warning letter. Lakini wao wameinuka overnight, wampatia mzee warning letter. Hiyo warning letter ni ile ambayo ni ya mwisho kabisa. Sasa wasifanye Wabajuni ni wajinga kabisa. Sisi tuko na mzee wetu na tuko na vijana wetu wanaodhalilishwa ndani ya kaunti ya Lamu, na tutakuwa na wao kieleweke inshallah. Hayo ndio.
Nasema nataka kuongeza kitu kimoja katika haya tunayofanya. Sisi hatuna vita na ndugu zetu wa Kiamu. Sisi twamtetea Famau na twampiga vita alompiga vita Famau. Kwa hiyo isieleweke kwa kuwa sisi tuna vita na watu wa Kiamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mimi nitakuongea dakika mbili tatu tu. Kwanza nataka kumzungumza mzee Famau. Mimi binafsi namjua mzee huyu tangu nikiwa na mwanafunzi, niko primary school Witu, akipita na malori ya samaki na ndugu zake wengine ambao baadhi yao wamekwenda mbele za haki kama kina Ali Kenya. Kwa hivyo huyu hana njaa ya kazi bwana, huyu ana njaa ya heshima kama mtu mzima. Yataka tuelewane vizuri hapa. Sisi dini yetu imetufundisha tuheshimu viongozi, tuheshimu na wazee na wengine wao zaidi, lakini nimetaja hapa kiongozi na wazee. Sababu ya kusema hivyo, kiongozi aweza kuwa ni chini ya umri wetu kabisa, lakini kulingana na sharia ya dini yetu yafaa tumpe heshima. Je, huyu ambaye alikuwa kiongozi na ni mzee ataka tumpe heshima mara ngapi? Mimi narudia baadhi ya maneno waliozungumza wenzangu hapa. Hii kazi ni rahisi sana, lakini tatizo tulilonalo ni sisi hapa. Mimi narudia maneno niliyozungumza wakati tukimpongeza Abdulswamad Shariff Nassir alipomregesha Dr. Mbwarali katika ile press conference. Nilisema hivi kwamba huyu Dr. Mbwarali amejitahidi na governor aliona Ni wajibu wake kumregesha kwenye kazi. Na mimi nikasema huyu ahitaji msaada Dr. Mbarali, na msaada anaohitaji ni umoja wetu. Yule Abdulswamad alimchukua akamweka. Je, sisi umma wote wa Lamu ambao tuko na namba haswa watu wa kutoka East, kwa nini twashindwa kutoa kiongozi direct moja kwa moja? Maneno haya yanazungumza kivingine, lakini nayarudia yaliyozungumza na Mheshimiwa Muhammad Hashim. Ni lazima tuwe kitu kimoja, ndio dawa ya pekee ya kupambana na madhila kama haya mzee Famau aliofanyiwa. Sina mengine, wa hadha, salamu alaikum.
Mpe na mzee
Nani? Assalamu alaikum. Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia sisi kukutana hapa leo. Kama ingekuwa si nguvu za Mungu na uwezo wake, sisi hatungeweza kusimama hapa leo. Kwa hivyo kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, ustadhi huko hapa, mimi sikusoma sana, asema kwamba nyinyi mkiwa wawili, yeye ni watatu. Ustadhi Rongo? Ikiwa sisi hapa tuko zaidi ya watu 30 na Mungu naye uko na sisi hapa. Ikiwa sisi ni 30, Mwenyezi Mungu ni 31. Na pahala ambapo Mungu uko huinama, huinuka. Kwa hivyo natumai kwamba kikao hiki cha leo kitainuka, na kikao hiki cha leo kitatufanya sisi Mabajuni tutatoka aina mbili. Tutashikana tuwe kitu kimoja, tutukue uongozi wa Lamu, au tutapotea basi tusionekane tena. Kwa hivyo sasa ni sisi wenyewe kuamua hapa. Ndugu zanguni, mimi leo sipigwi kwa sababu yoyote. Sababu ni moja.
Muhammad. Mpe Muhammad.
Mimi nataka Mbajuni awe gavana, sitaki kitu kingine. Isa hataki. Hatuwezi kuketi bila Isa kabisa, hatuwezi. Ndio hii tabu ambayo mimi ninaipata. Namwambia Isa, Mungu ashakufa, hichi kiti kipeleke Lamu East. Tegua mtu mtakao. Si lazima Mwadi Hashimu wala Sharifu wala mtu yoyote, lakini tegua Mbajuni umtakao, umpe hichi kiti ya deputy governor, ili hii miaka miwili itakuwa kumalizika, wewe ukiondoka Mbajuni sasa simame awe governor. Isa akakataa kabisa, akanambia mimi siwezi. Isa akamchukua Mkikuyu akampeleka kwa county assembly. County assembly ikakataa. Akanregesha tena mara pili, county assembly ikakataa. Mara tatu amekuja kumtukua Mbarak. Mbaraka ni mtoto mdogo sana. Mbaraka hajui siasa. Mbaraka ni daktari. Utantukua vipi daktari umpeleke kwenye ugavana vya mwanasiasa? Na si Mbajuni. Mbarak baba yake ni Salim Bahajaji. Salim Bahajaji namuona hivi kwa macho, tulikuwa tuketi pamoja pale bondeni pamoja na Said Ahmed. Salim Bahajaji alikuwa akifanya kazi posta, akapewa transfer akaja Lamu. Alipokuja Lamu akapambana na mwanamke akamuoa, ndo akazaliwa huu Mbarak. Mbaraka ni Mbajuni. Kisha leo Timamy hutuambia kwamba huu ni Mbajuni, kwao ni Rasini, alizaliwa hivi. Hata kama mtu alizaliwa Rasini, ikiwa hufai utapewa uongozi. Ni wangapi wazaliwa Rasini hawakupewa uongozi? Kwa sababu hawafai, sio? Lakini ndugu zanguni, mimi nawaambia sisi tuna tatizo. Tatizo letu kwanza, tuna mikao. Mikao hii sisi tumeifanya wakati wa marehemu Madhubuti na wakati wa marehemu Nzamilu. Ulitupeleka wapi?
Huu mikao tulioifanya ilitupeleka wapi? Hakutupeleka popote, sio? Kwa hivyo ndugu zanguni, wakati ushakuja, tushikamaneni, tuwe kitu kimoja. Haiwezekani Kwiji asimame, Shakila asimame, Umra asimame, kisha kiti chende kwetu, hakiendi. Hawa watatu wakisimama, kiti kinakwenda Mpeketoni moja kwa moja. Kwa hivyo women rep atakuwa Mpeketoni, senator atakuwa Mpeketoni, mbunge Mpeketoni, governor Mpeketoni, women yote Mpeketoni. Ni juu yetu sisi sasa kama Mabajuni, tukaeni chini, tuwaite hawa, tuwaambie wewe simama, wewe keti, wewe simama, wewe keti. Tukifika hapo, tukipata kila pahala mtu mmoja, wallahi nawahakikisha, mimi nawahakikisha, nataka kuhakikisha kitu kimoja, mpaka watu wakaona yeye huu ni nzuri, sasa tumpeni ugavana. Na sasa nimemfuata huntia matope, kila mmoja unena huu hapa. Nishamaliza mimi, kiti kiko tayari, nkuhakikisha tu kwamba nani atakaye kusimamia ugavana, lakini Isa nishamaliza.
Sultani.
Yote haya tunamwachia nani? Sultani. Sultani, hii ni kazi yako. Kama ukishindwa kufanya hiyo kazi, jueni kwamba sisi tushamalizika. Lakini nawaambia hapa challenge, Isa nshamaliza, hakuna Mbaraka, hakuna Isa, hakuna Ukwayo.
Muhammad.
Haya, nafikiri mumeyasikia mengi ambao mumeelezewa na waliotangulia, lakini kitu kimoja tu taka sisi Bajuni tujifikirie na tujizingatie na tuweze kuona way forward hivi sasa tulipotoka na tulipo na tunapokwenda. Hakuna mtu toka siasa zilipoanza ambaye aliweza kupata bahati Sheikh, si kina Muhammad Hashimu, si kina Jenebi, si kina Nzamilu. Hakuna mtu aliyopata bahati Sheikh kama Timamy, hakuna katika Bajuni, hakuna Sheikh. Yeye alikuwa ataka turambe sati sisi Bajuni, kwa sababu Timamy hana sifa hata moja ambayo sisi tutaweza kuizingatia. Wallahi ni msiba, tena ni msiba, ni msiba juu ya msiba, kwa sababu Timamy ndio ni kina mahatibu, lakini atuambie moja ambalo kwamba yeye lilimuacha, alikuwa na utungu alilolifanya katika Lamu. Si sisi tu kwamba Mabajuni, Lamu nzima hata hawa makhatibu, kwamba ni jambo ambalo kwamba yeye alikuwa atakazingatie hii heshima na bahati aliyopata Timamy Sheikh, hakuna mtu hata mmoja aliyopata. Na walomvisha taji hili nani? Walomvisha taji hili nani? Jamaa, mbona msema taratibu? Nani alomvesha taji hili Timamy? Unyama alotufanyia. Sima nani, ndugu yangu Mfama amesema cha kwanza alimchagua Mkikuyu deputy governor. Angalia Sheikh, mara pili, mara pili, mara tatu, mara nne. Angalia Sheikh, ambapo yeye kama Famau alivyotangulia, hakuna mtu ambaye yeye kama Timamy alikuwa akumbuka fadhila na ni mtu ambaye kwamba aelewa busara na kuzingatia wema aliofanyiwa na Wabajuni, haijatokea katika historia ya mwanadamu. Angalimpa Famau deputy governor, kwa sababu Famau si alikuwa chairman wa County Council. Famau ni mwanasiasa, aijua Lamu vilivyo. Yeye alikuwa stahili ampe Famau Sheikh deputy governor, si kwa yeye Famau kumtaradhilia mchague Bajuni yoyote kama alikuwa ni mtu ni muungwana. Baada yeye amemwambia kwamba mtague mtu yoyote Lamu Mashariki, hakumwambia fulani wala fulani, mtague yoyote. Fadhila zake alifanya nini?
Adhalilisha.
Fadhila zake amfanya nini?
Adhalilisha.
Fadhila za punda,
Mashuzi.
fadhila za punda Bajuni nasema.
Mateke. Mateke.
Kwa hivyo Timamy kama hajui wa Bajuni, Bajuni akikupeza shekhe, tandika ulale, lakini usiombe kutokewa na Bajuni shekhe, usiombe kutikiwa na Bajuni, usiombe kutikiwa na Bajuni.
Tawajua sahihi.
Na hiyo deputy party leader utakwenda, na hiyo deputy party leader itafanya nini? Hapa Bajuni hatuwezi kukubali shekhe kabisa. Hapa is enough, is enough, is enough.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah ala kulli hali. Nafikiri kama tuliyosikia wazee wetu kuanzia kwa sultani mpaka kufikia kwa mzee wetu Famau. Famau nafikiri amemwaga matozi yake hapa, sio? Na haya matozi yatosha ni pale Mwenyezi Mungu alipotuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Tushikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakuwa ni wenye kushikana kisasa. Umoja wetu ndio ambao utakaonyamaza matozi ya ndugu yetu Famau. Huyu ni mzee wetu eh? Na haya matozi ambayo kwamba aliotoa hapa si ya matezo. Ndio pale Mwenyezi Mungu akatuambia anzile nasa manazila, wapeni watu kutokamana na zile daraja zao. Na daraja huyu ni mzee leo kutukuliwa huu kupewa ofisi message hii ni jamaa too much. Lakini nafikiri amezungumza ya kutosha kwamba lakini mpaka na sisi wenyewe tujipange. Tusije tukapiga kelele hapa katika meza tukala sambusa na chai, tukitoka nje yule asema yule afaa, mimi nasema yule afaa, mwingine asema yule afaa, itakuwa yale matozi ambayo kwamba sisi ya Wabajuni bado hatujaanza. Tuwe kitu kimoja tuweze kujikomboa mwaka huu. Na tukisha kujikomboa mwaka huu hala, lakini tukifeli mwaka huu, nawaambia ukweli ndugu zangu, hapo tuko hapa na wanaonisikiza, tukifeli 2027 ujue ndio tumezama sisi ambao kwamba ni wazee kama walioko, na tumezamisha kizazi ambacho kwamba kitakachokuja. Ha? Kizazi kitakachokuja pia kitakuwa shakamia. Lazima tuwe kitu kimoja, tuweze kushikana pamoja, tuweze kupeleka gurudumu kama hili. Tujulikane kwamba sisi Wabajuni kila jambo tutaweza, hatusukumi na mtu. Hii ndio hali ambayo yatakiwa sisi tuwe kitu kimoja na tuweze kushikana. Nafikiri mengi yamezungumzwa, sina haja kuongeza. Mwenyezi Mungu atujalie muafaka hapa kwa mazuri. Mwenyezi kwa hapo. Yes.
Ngoja. Ha? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri tumewasikia wazee wetu vizuri sana. Swala letu mmoja tu sisi, nyinyi kama wazee wa Kibajuni, wewe Umar Sultani kama sultani wa Kibajuni, tunalongojea nini sisi kungoja ati Umra, Kwiji, Shakila? Kwa nini hawa watu hawawitu one time tukamaliza mchezo tukapambana na Timamy? Mkinena ati tutangoja kuambiana. Kuna siku nilimwambia wateni mambo kofia nene. Timamy amezoea kututezea Wabajuni kwa sababu andaa tu. Mimi leo ni baadhi hapa niko sawa, kikutia sultani kwenye gari kikupa 2000 tayari kwangu. Na hii ndio siasa nayotumia Timamy kwa Wabajuni. Nchi umefiliwa menchile resiki mafucho nrao. Mefiliwa, lakini tufanyeni siasa za kina Joho. Leo nawaambia tena mara pili, tukomboeni Ubajuni. Kukomboa Ubajuni mpaka mawili, kutindane tupachikichi. Lao mutasema ati ngoje Timamy aje tuambie hivi, takachezea. Ngoja baadhi, sisi tunataka kukomboa bwana. Ruto mwenyewe bwana hakutukua rais hivi hivi. Mimi nimekaa Eldoret kule na wajua Kalenjini vile wako walikomboa kwa underground. Lakini tukisema Timamy yeye atakuta sultani wa meza amute Mheshimiwa Ahmed Hashimu, Mzee Famau, sisi tumekuja hapo kwa kilio chako. Wewe ni kama babu wetu sisi. Kwa hivyo tupeni ushauri, tutakomboa vipi Ubajuni. Sahihi kwenye namba ya serikali iliyoko Kwiji, mpaka tuambie neno kweli. Wa pili Mama Shakila. Lakini katika hawa wawili lazima tuwapime kwa mezani.
Kwiji yuko kwenye serikali kweli, ataingia ndani kwetu? Shakila uko nje ya serikali, lakini yuko ndani na sisi. Sasa mwanzo mpaka mbashambua watu wawili. Sasa Mzee Famau, tumesikia kilio chako vizuri. Timamy haya hapa hatosi, ni sultani wewe. Uunde jembe lako la wazee. Sisi katikati tuko nyuma yenu, na generation ya Gen Z na baba wako nyuma yetu, sisi chini yenu. Ni mpaka ufumbue mfumo ambao wa kushuka vijijini. Isi Bajuni bwana, kama unavyosema. La, kama ni Mbajuni kwa hiyo meza tuambia nini? Kauli kitoka ni moja tu, sio ati leo umeletwa Umra mara Shakila mara Kwiji. Kauli kutoka kutoka na hapa Sultani, tuambie moya tu, silaha iwe moya tu, hatutukui mashembe mawili, sile moya tu. Haya,
Salamu alaikum. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi Bwana Sultani tuko amri ya chini yako, na si mara kwanza si mara pili kuongea, lakini nashauri kitu kimoja chetu cha Wabajuni. Tafadhali siasa ya ubunge wa Lamu East chuateni.
hiyo haiko.
Umesikia? Tusimameni na sultani, viti vyetu tukomboe. Na
Hii ni An-Nisaa TV.